Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trendi ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Jonas Mkude, ambapo Jonas Mkude ameweza kuingia katika trending ama ameweza kuingia katika sehemu ile ya kuzungumziwa zaidi kwa wanasoka nchini Tanzania kutokana na kusimamishwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sababu za Mkude kusimamishwa kwa mujibu wa kamati ya maadili ya Simba Sports Club ni kutokana na kutokuhudhuria mazoezi, bila kusahau mchezaji huyu alichelewa kuripoti kambini. Fahamu sababu nyingine ndiyo hiyo ambayo inamfanya Mkude kuwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club sasa. Lakini ifahamike ilipelekea kamati ya Simba Sports Club kukaa pamoja na Jonas Mkude kwa ajili ya kudiscuss ni kwa nini Mkude anafanya vitu hivyo, kwa sababu ukimwangalia Jonas Gerard Mkude ni mchezaji ambaye ni mkongwe ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ni mchezaji ambaye amedumu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuliko wachezaji wote. Sasa kwa nini anakuwa sio mfano wa kuigwa, anakuwa mchezaji ambaye ana maadili mabaya? Kwa sababu ukiangalia Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo finali kule nchini South Africa katika mji wa Johannesburg, na kikosi cha Simba kiweza kupoteza bao 4-0. Lakini kwa upande wa Mkude, baada ya kurejea nchini Tanzania, basi kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kiliweza kutoa siku moja kwa wachezaji kwenda kuzisalimia familia zao, kisha baada ya hapo wakahitajika kukutana kambini siku inayofuata. Lakini kwa Mkude hakuweza kuhudhuria, na mpaka sasa tunapoongea Mkude ameweza kukosa michezo mingi ya Simba Sports Club. Ameweza kukosa mchezo wa marudiano wa Simba dhidi ya Kaizer Chiefs ambapo Simba walishinda bao 3-0. Ameweza kukosa mchezo wa Namungo ambao Simba walishinda bao 3-0, bila kusahau ameweza kukosa mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting na Simba aliweza kushinda bao 3-0, na mchezo wa Dodoma Jiji wa kombe lile la shirikisho nchini Tanzania, yani Azam Federation Cup, Mkude hakuweza kuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini sababu ambazo zilipelekea kamati ya maadili kukaa na kuona kwamba Mkude kwa nini anafanya vitendo ambavyo havipaswi kufanywa na mchezaji ambaye ni mkongwe ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa kamati iliweza kukaa na kufikiria kwamba Mkude anahitajiwa kufanyiwa matibabu zaidi katika hospitali ya Muhimbili. Ndiyo story ambayo ina trend sasa. Kwa kile ambacho kinasubiriwa ni majibu kutoka katika hospitali ya Muhimbili kuhusiana na Mkude kwa nini anafanya matukio kama hayo. Lakini kwa upande wa mchezaji Jonas Mkude anaelekea kumaliza mkataba wake, kwa hiyo huenda akajiunga na klabu ya soka ya Yanga, kwa sababu Yanga wameweza kuvutiwa na Mkude kwa ajili ya kutua katika kikosi cha Yanga. Na kwa upande wa Mkude mpaka sasa hajapewa mkataba na kikosi cha timu ya soka ya Simba, kwa hiyo huenda akaondoka kama mchezaji huru ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ukiangalia Simba tayari washaanza kumtafuta mbadala wa Mkude, na huyu si mwingine ni kiungo Gerson Fraga Vieira anahusishwa kutua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, bila kusahau mchezaji Khalid Aucho anayecheza katika klabu ya Al Masry ya nchini Misri akiwa ni raia wa Uganda. Mchezaji huyu naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa kutua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa turudi kwa kile ambacho kimeweza kujiri kwa Mkude. Ameweza kuonyesha ukorofi fulani hivi kwa wachezaji wenzake Jonas Mkude, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram mpaka sasa tunapoongea Mkude ameweza kufuta picha zote ndani ya akaunti yake Instagram na ameweza kuacha picha moja tu. Ameweza kufuta picha zikimuonyesha akiwa na jezi ya Simba Sports Club. Jonas Mkude huyo almaarufu kwa jina la Nungunungu, hii ikiashiria kwamba huenda amechukizwa na tamko ambalo limetoka katika kamati ya maadili ya Simba Sports Club. Sasa Mkude kuna post aliweza kuiposti akiwa amekaa maeneo fulani hivi na kuzua taharuki, watu wengi wakijiuliza huenda alikuwa tayari ameshafanyiwa check up. Lakini kwa upande mwingine mchezaji Hassan Dilunga, huyu ni mchezaji mwenzake Jonas Mkude, aliweza kucomment na kusema hivi: vipimo vimetoka poa nini Jonas Mkude mpaka unafurahia kaka Jonas? Lakini kwa upande mwingine Mkude aliweza kumjibu hivi: na kuheshimu sana mwanangu, naishia hapo hapo. Ukiangalia comment hii kwamba Mkude aliweza kucomment na kuheshimu sana mwanangu, naishia hapo hapo, huenda alichukizwa na swali ambalo ameweza kuulizwa na Hassan Dilunga. Kwa upande mwingine Mkude kwa sasa kinachosubiriwa ni majibu kutoka katika vipimo vile ambavyo ameenda kufanyiwa kule Muhimbili kuangalia ni nini hasa kinamsibu Mkude kupelekea kuwa mtovu wa nidhamu, kwa sababu ukiangalia katika miezi kadhaa ya Simba, katika miezi kadhaa ya nyuma hapo mchezaji Mkude aliweza kufungiwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba kutokana na sababu za kuwa mtovu wa nidhamu. Aliweza kukosa michezo mingi sana na sasa kosa hilo limeweza kujirudia. Ndio maana Simba wanataka kuangalia utibabu kabisa, waangalie je, mchezaji huyu nini kinachomsumbua, kwa sababu sometimes unakuta tu anasumbuliwa kisaikolojia. Kwa hiyo hebu dondosha maoni yako kwa kile ambacho Mkude amemjibu Hassan Dilunga. Je, amefanya vizuri ama amekosea? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.